Halo, halo, assalamu alaikum. Hamjambo, mwajisikiaje? Jamanini, mi pia si jambo, nashukuru Mungu kusukuma sukuma maisha. Hivi sasa twasukuma sukuma tu maisha, inshallah twangojea tukiomba Mungu, twangojea tufungue bahasha yetu, barua yetu. Mshasikia, inshallah Mungu atujalie tufungue barua yetu kwa salama. Haya jamanini, leo nataka kuongea kuhusu jambo, lakini kabla sijafika to the main point, nataka mwanzo kuongea kuhusu jambo dogo. Ha, lakini siwajua kwangu mimi jambo dogo si jambo dogo vile, eh? Jambo langu dogo nkubwa. Mshasikia? Haya, leo nataka kuongea kuhusu maharusi. Maharusi na viumbe wazito. Mshasikia? Zawadi maharusini ni lazima mupeleke. Sawa, kabla hatujaongea kuhusu hilo, nataka kuwajuza kitu kimoja. Nimepata comments nyingi na nataka ni address, maanake kila ninavyojibu naona watu hawanielewi. Mpaka juzi tukatuma video kwa group, lakini naona pia bado watu hawanielewi. Kuna watu wameuliza, since mbele kusafisha watia vidole na nyuma je, utatia kidole? Mama, kama bado uko bikra usitie kidole, lakini kama una michezo ya huko back door ni sawa sawa kutia kidole. Tia kidole ukizungushie wa wa wa. Kama we si bikra uko nyuma, tia kidole na maji, zungushia, vuta, maanake huwa kuna vibavibavi vimebaki pale. Ushasikia? Tia kidole, vuta. Haya, na kama nyinyi mbikra mwaogopa kutia kidole, mshasikia? Ukikaa ile umemaliza shughuli yako ya haja kubwa, shughuli yako ya nini? Ya haja kubwa. Ushamaliza pale chooni, ushajikamua, ushajipindua pindua. Wakati wajiosha, usijioshe tu juu juu hivi, ba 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 ba, ukipiga piga maji untoka, bado utasikia saa zingine ukijipiga piga maji tu, ukiamka ukitoka, utajisikia kama hujamaliza ile haja yako. Lakini ukienda ukijikamua tena hakutoki kitu. Lakini ukisimama wasikia hujamaliza haja yako. Huwa mvipi? Huwa kuna vibavi vimebakia pale ndani, si kwa ndani mbali, pale pale mbele mbele, lakini iko kwa ndani. Kwa hivyo kama we mbikra na waogopa pengine kujitia kidole kujisafisha, fanya nini? Kaa pale pale kwenye shimo, kama shimo la kukaa, kama la kuchuchumaa, kama la tu bluu, vovote, kaa pale pale, fanya kama wajikamua, maanake ukijikamua huwa chafunguka kama ua. Ushasikia? Ni anakonda, mdomo anakonda. Ukijikamua huwa chafunguka wa. Ukijikamua chafunguka wa. Kila ukifanya chafunguka. Ushasikia? Sasa ukifanya kikifunguka, mwagia maji uoshe, utasikia uwashika kwa ndani. Maanake huwa chafunguka namna hii kama kiua. Ushasikia? Osha, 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 utasikia sasa vile vibavi umevishika ndo wavisafisha vitoa. Pasafishe vizuri, jikamue, jikamue, pafungue, jikabe. Ushasikia? Kila ukikamua, si ubane, kamua kama vile enda kuzaa. Kwa wale hawajazaa, kamua kama vile unavyokunya ulivyotoka kufanya haja yako kubwa, jikamue. Ushasikia? Ukijikamua kwa funguka, kukifunguka patiliza, mwagia maji. Ukishakamua sasa wabana pumzi, ndo ili kusibanike tena, maanake ukiwatilia pumzi nako kwa banika. Ushasikia? Kwa hivyo shikilia pumzi, jimwagie maji sasa, osha mbio mbio, utasikia waosha kule ndani, na hakuna hatari kama ule vitu vizima vizima basi vibaki pale ndani. Ukiamka hujajiosha vizuri, wasikia kama hujamaliza haja yako, wasikia vitu vya kutewenga kama vitomato, kama mvihindi, kama mvinini, wasikia viko pale juu juu vya kutewenga, vya kutia kero. Haa, kama waogopa kujitia vidole, usijitie kidole kama we mbikra. Ushasikia? Lakini kama we si bikra, mwenyewe pale pale kwenye choo ukikamua kwa funguka, safishia safishia kwa juu, maanake kutafunguka kote kuwe kwa nje. Ushasikia? Kukisha kuja kwa nje, kukishafunguka, Basi waoshea oshea tu kwa juu, utasikia wavuta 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 uchafu, utavuta uchafu mpaka umalize. Ukiamka husikii haja, husikii lolote, uko msafi. Ushasikia? Ndo pale wazazi wakawa watutukana, wajitia kwa mke hata mavi hujui kuosha. Mkweli si wote wenye kujua kuosha mavi. Kitambo uje ujue kujiosha mavi huwa ime take time. Mtoto kujitamba atajua, mtoto kujitamba atajua. Haya, mwagilie kopo ajitambe, haya atajitamba pa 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 pa. Lakini huwa hajajiosha mavi. Mavi mpaka uyajulie kujiosha, ujue. Ndio maana ikawa ni tusi kubwa kwa wazazi, hata mavi hujajua kujiosha, mdomo ukuwa mrefu. Ndo kama hayo mpo. Haya, ilikuwa nataka kuwajuza hilo tu. Ndo pale kwa wazazi mkawa wazazi wakwambia mtoto fidhuli, hata mavi hajajua kujiosha. Mzazi hawezi kukufundisha kujiosha mavi mama, mpaka udiscover mwenyewe. Mzazi atakwambiaje, piga pumzi uatilie kidogo, kutafunguka, utie maji, uosheoshe. Wakuoshwa kama mtura kule nyuma. Usisikie mpaka upige pumzi kufunguke kama ua. Ukishafunguka kama ua, kisha unabana pumzi huku wajimwagia maji. Waosha, waosha, utasikia watoatoa vimbegu mbegu kama vitomato, kama viharagwe, mvila, vihindi vitatoka vote. Ushasikia? Msikubali kutukanwa. Mtu akikutukana tusi, hata mavi hujajua kuosha, jua kutukana tusi kubwa sana. Maanake huwa we ni mtoto mdogo sana kwake, ndo akutukana hata mavi hujajua kuosha. Ushasikia? Haya jamanini, nadhani tumeelewana hapo. Turudini huku, turudini huku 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 kwa maharusi. Maharusini, watu enda maharusini mwanzo sana sana. Hii tabia nimeiona huku kwetu Uswazi, huku Coast, pwani bara wenyewe ukiandikiwa kadi waandikiwa come with a present, ama kabla hata hujaambiwa come with a present, wenyewe huwa mshafanya michango ya harusi, mshasikia. Lakini watu wa pwani, harusi uibebe mwenyewe mgongoni, uteze harusi laki sawa, harusi 500,000, 1,000,000, ushasikia. Upike, ulishe watu, uwape na hizo zikoba. Siku hizi kuna na zikoba mtu upewa, mukabeba vikoba vya zawadi upewe, ushasikia. Bibie waingia holini mpaka jipoda lako kama ukuta, hukubeba hata zawadi. Ha, huoni aibu? Unjiseti nyele hapo umetia kalkiti, ama unkwenda untiwa hilo beehive lafika hoko lagonga feni, lakini zawadi kubeba hukubeba. Aibu, aibu! Wanawake tuangushana sana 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 sana. Mtu amejitolea, amekuja, amekualika harusi, amekuita shughuli ya mwanawe, shughuli ya ndugu yake, shughuli ya nani, beba kitu mkononi, usende mahali mikono mitupu. Mama, wajidharaulisha, wajidharaulisha. Beba chochote jamanini, vitu ni rahisi, vitu vya jikoni. Hatukuambia mubebe mafriji kama hamna uwezo. Kama ni bibi ya mbunge mwenyewe ataka kutuletea friji, leta. Wataka kutuletea oven, leta. Lakini hatukuambia tunataka mambo makubwa. Mweza tuletea chochote, maglasi, vibakuli, vi hotpot, funga kwenye ile rapa, hakuna atakaye kukuuliza. Nunua kinu kifungi kipeleke kinu na mwiko nini chaitwaje hicho kidude cha kuponda, kipondeo chake, nunua, funga na rapa, peleka. Hakuna atakaye kukuuliza, hakuna atakaye kukujaji kabisa. Mshasikia? Nyinyi mwenda mahali hamubebi lolote, hata mkononi hamubebi kitu, hata basi kumtuza huyo mamezaa, kumtunza huyo mamezaa, ama kumtuza huyo bibi harusi pia hamuna shilingi 50 50 za kutuza, munkwenda kula tu. Ni aibu, ni ila, si ungwana, ni tabia mbaya. Alafu pia jambo lingine, kabla umteze mwanao ama ndugu yako harusi 1,500,000, ushasikia, fanya nini? Hakikisha wale maharusi wale waenda nyumbani wenyewe, wana fanicha yao, Wana entertainment yao kama ni TV, jiko lao liko full. Wajazieni nyumba yao full badala ya kwenda kuwatezea harusi ya milioni 1. Watu wakitoka hapo, bibi harusi kwenda kuwasha jiko la makaa, hana hata gesi. Harusi alotutezea ya milioni 1, tumekula, tumekunywa, tumebeba, lakini bibi harusi hata gesi hana, ankuwa yuwapigwa na moshi wa makaa. Kuwa ndo vipi? Mimi logic hiyo sijawahi kuielewa kabisa kabisa kabisa, sijawahi kuifahamu. Naomba munifahamishe. Mwateza liharusi liharusi, waambiwa huku kwetu, mwambiwa bibi harusi mfanicha, kitanda, dressing na kabati, atapikana nini? Mume ankuja chakula, bibi harusi ampika saa 6, atakipasha moto na nini jioni? Hawana hata microwave, mpaka washe tena makaa jioni ampashe mume chakula moto. Ni akili gani hizi? Akili za bunuwasi, akili za bunuwasi, siwadanganyi. Mwachezaji harusi jikubwa, bibi harusi aletewa, yani kihuku kwetu pwani, kwa wale ambao hawatoki pwani, maanake harusi za wabara tumekwenda tumeona, ah, mashallah. Alafu hawa wabara pia naja kwao, ngoja mmalize na wapwani. Wapwani almuhimu, bibi harusi amepata begi, kitanda chake cha kazi cha shughuli, kabati la kutia vitu vitakavyotoka kwenye begi vitiwe pale na dressing basi. Hata carpet chini ya kitanda hakuna, hamtosikia baridi miguu. Chooni ndo hakuna. Hayo mapazia pengine mchangiwe changiwe na mashangazi ndo mletewe. Tena hao mashangazi yenyewe nkulazimishwa ndo walete mapazia. Hakuna cha sitting room, hakuna cha nini, hakuna cha nini. Baba, mimi nina wanangu, inshallah Mungu awaeke, anieke na mimi gwinji atakaye kuja kumwoa mwanangu fanicha sijui nini nini. Ha, mwanangu antoka kwa na kila kitu, kuna makochi, kuna gesi, kuna nini, na atakaende kwenye nyumba hivyo hivyo. Kabla hatujapanga mambo ya harusi, baba, nyumba unayo? Si nyumba hata sisiwe yako ya kukodisha tu. Mwanangu atakuwa kwenye kitanda, nguo zake hazitaliwa na panya kwenye sanduku. Haya, chooni kutakuwa na kopo la kujitamba, mandoo yako. Jikoni kuna gasi, hata kama lile gasi la tata lile la juu ya meza la 3,000 sijui ni 4,000 liko. Jiko la makaa liko, maanake nalo muhimu. Ehe, haya sasa tukaeni tupange vile tutakavyowapa watu mpunga wale. Lakini sisi twapanga kuwapa watu mpunga wale, mwanangu sijui wenda kwenye shida gani huko. Mwanangu pengine aenda hata ndoo la chooni hana, hata kama choo cha nje, lakini ndoo la chooni muhimu. Bibi harusi awe na ndoo lake. Haa, watu wa pwani muhimu ni hivyo vitu nilivyowatajia tu. Mshasikia? To make the matters worse, haya kunkwenda kutezwa harusi 500,000, 800,000. 500,000, 800,000 hiyo mungekuwa mumewafanyia wale wa harusi, watu wa harusi waitwaje, mwaharusi sijui mwanani, yani yule bibi harusi na bwana harusi, mungekuwa muwafanyia shopping mkawajazia nyumba, mwawajazia, maanake 800,000 pesa nyingi na kubakia pesa, na bado mwafanya sherehe mkitaka kufanya. Haa, lakini sherehe lazima iende siku 7. Siku ya kwanza sijui nini, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Ikifika siku ya koleo, bibi harusi anchoka, hata miguu ende kupanua, anchoka anchoka anchoka, kwa sababu siku 7 si mtezo. Ya kazi gani? Bi harusi nakwambia, hata sijui nikwambie nini, firiji hawana. Bi harusi wenda kwa jirani kuomba madonge ya barafu saa sita, saa sita amtengeneze mume wake juice. Mambo gani? Ni aibu, ni aibu. Haya, turudi, mshatengeneza harusi ya malaki. Hao wote mloalika na vile vikadi vinavyotolewa, Don't sijui bring children, don't nini lunch, barabara barabara, vile vikadi vile, sawa, vile vikadi vafaa viandikwe, please come with a gift in your hand. Mshasikia? Ama dada, familia ya mtu fulani fulani, tunahitaji uje na zawadi. Watu huku hufanya hina pati, wajipake mapoda, watezeshe nyele kama Warabu sana. Hakuna cha Uarabu. Hina pati ni watu wasichana wamchangia mwenzao vitu nini nini wamletea. Mshasikia? Nisikizeni vizuri, mukitaka mwende mukanitukane, sijali, ndo nishawaambia ni aibu, ni aibu. Watu uje umjipamba makope hayo pa, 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 pa. Holi nzima nakwambia, utasema kumeingia kimbunga kwa hayo makope yanavyopepea. Zawadi mkononi ukubeba, usende kutunulia kwenye mamoli zawadi. Haa, pita sokoni, soko mpya, soko ya zamani. Kama hapa Malindi kuna soko mpya, kuna soko ya zamani, kuna maduka ya vyombo. Nunua hata ufagio, mnunulie bibi harusi mifagio mitano, mfungie na rapa tena vizuri, mpelekee. Atayatupa, atafagia na nini huko kwake? Ana hovercraft yaitwaje hayo mahuva yo? Ana mahuva, hana huva, atatumia ufagio dada. Pita sokoni, kuna vile vikombe vauzwa visita, sijui 200, mnunulie, mfungie. Atavikataa, watavitupa? Hawatavitupa, watavipokea. Nunua kitu chochote, peleka, usiende mahali mikono mitupu. Jamani, tujihisi ile shughuli imefanywa na pesa, basi turudishe mkono. Tumekwenda, tumeirusha roho, tumefurahi, tumesuta wakeweza, tumekanyaga huyu, tumemgonga huyu, tumepigana mpunga, lakini mwisho wa kwisha hata kitu ile appreciation pia hakuna. Haifai, tuacheni tabia mbovu, si ungwana huo, tuwafikirieni na wenzetu. Ushasikia? Na nyinyi wenye harusi mukiletewa zawadi, si ati anleta nini, mwakutukunjishia midomo, tunkuja kula mpunga, tunkuja kula mpunga eh? Ni haba kupata hicho kinu, ni haba kupata hiyo mwiko miwili na kufungia tena kwenye rapa ya shilingi 50, ni haba. Kwa hivyo na nyinyi wenye maharusi pia msitulete kiburi tukiwaletea zawadi, hata kama ni za shilingi 100, 200, ndo uwezo wetu, ni haba kuleta. Mshasikia? Isitoshe, isi nini? Isitoshe, hao hao waliojijaza mipoda ba kama ukuta, kama jini, kama mabasi sijui ya kwenda Lamu yanavyopakwa pakwa marangi uso huo, ushasikia? Hao hao wataenda wakae wapige mpunga mna mna mna, wakitoka hapo ule mtele lakini haukuiva vizuri, hakupatia ule mtele. Ule mtele ni ule wa sasa, hakuupatia ule mtele, hauna chumvi ya kutosha. Ve umpata apple, si hatukupewa. Na soda pia umpata, si hatukupewa soda, hatukupewa lolote. Ha, harusi gani choarani hivyo vizawadi tuntiliwa kwenye vikoba? Basi zawadi gani nawe? Ni udi, tumpewa udi. Muso shukurani nyi, munkwenda kwa watu kula wali wa bure, kisha na maneno kwa juu. Na zawadi pia hamkubeba. Wakosefu wa haya. Tabia mbovu tuwate, tabia mbovu tuwate. Haya, jambo lingine ambalo ninaliona kule bara bara, watu wabeba zawadi, michango wafanya ya harusi, mshasikia. Huku kwetu pia kwafanya michango ya harusi, lakini mimi sitoi mchango wa harusi. Mimi wanangu inshallah siku wataamua wamefika. Wasichana ni jukumu langu, nitawaoza. Wavulana wahakikishe wana kazi zao, pesa zao. Haya mama, nitaka kuoa. Haya, lete bunda, nitakusimamia kila kitu. Lakini bunda langu kwa mtoto wa kiume kumtezea harusi, no, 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 no. I don't come to eat with you that wife. No. Mchango wa harusi sitoi, no. Kwa sababu gani?
Hatutokuja kumla sote ule bibi, yale mahari, ile ni harusi yako wewe. Mwanamume piringana ulipe mahari yako. Kunani kukuchangishia mahari? Utakuja kuniita Sabrina njoo nisaidie? Hautakuja kuniita. Kwa hivyo shughulika mwenyewe baba, shughulika mwenyewe. Sichangishi harusi mimi. Huku barabara, hata huku Uswahilini iko hiyo tabia. Time ya harusi mwenda tu kwa mikopo ya kazi gani kuteza harusi? Ya kazi gani? Ngojeni. Mshasikia michango ya kazi gani? Michango ya kazi gani? Mwataka kumuonesha nani ufahari? Hamuna. Mtukwe michango, mtukwe madeni, mwenda kukopesha sababu ya harusi. Akili zenu timamu ama akili zenu zina mabuu? Hamkuona wale couple hapa Kenya? Kulikuwa na couple wankwenda wankopesha mapesa, wameteza li harusi, madeni yameanza kuandama, depression, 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 bawa wamecommit suicide. Tuliwaambia tunataka kutezea harusi, mwapendana baba, ofisini kwa DC kakifunge, mwapendana kwa kadhi kakifunge. Hamuna uwezo, mwamtezea nani harusi? Lazima gani? Lazima gani? Si lazima. Siku mtapata vipesa, iteni mashoga zenu wa karibu. Haya, fanyeni kibashi chenu tosha. Watu hawa celebrate tu, wala wengine hao wenye kuja harusini hawapendelei. Mwenda mwajitia madeni, madeni ya maharusi. Madeni ya maharusi ya kazi gani jamanini? Hebu nifafanulieni mimi, pengine sijui. Sijui na sielewi na sitambui. Nataka munifahamishe madeni ya harusi. Mtu angona kopesha 500,000, 800,000, milioni ili ateze harusi, ili aoneshe ndugu zake kwamba naweza mtezea mwanangu harusi kubwa zaidi, naweza mfanyia mwanangu hili na hili. Mama nenda nakuombea Mungu, hiyo milioni nikikopesha nitakununulia kiwanda nikujengee nyumba yako. Siku yoyote huko we na mumeo mkifukuzwa mtakuja mukae. Kunani milioni hiyo nitukue mimi nilishe watu? Milioni hiyo nitatukua nikujengee nki one bedroom ki two bedroom. Siku mtashindwa na kodi huko mtakapokuwa mmekodisha, ndo una nyumba yako mama. Usitawaliwe. Logic zingine twafa tupige hesabu vizuri, sio tufanye mambo ambayo hayana msingi. Mambo mengine hayana msingi. Harusi uteze harusi kubwa siku 7, kunani siku 7 harusi ya ndovu? Kama una uwezo mama, go ahead, lakini so wewe wataka ufahari ututie sisi dhiki michango, wewe wataka ufahari ujitie mwenyewe dhiki ukakopeshe madeni ya kucheza harusi. Sio wewe wataka ufahari, uwezo huna. Ah, mama, live your life on your budget. Usiende kulive champagne life huko, na watu champagne life kwa kuwa yeye alimleta nani mama Hajakopa, na wewe wataka kumleta Leila Rashid. No. Wataka kushindana, kuoneshana. No, watu hawaishi hivyo, ndo mkaona hakuna maendeleo. Jamanini, harusini zawadi ni lazima. Mwanzo mimi nitakuwa MC. Mtu akiwa na harusi yake, shughuli yake, nipigieni simu, nitakuwa MC. MC mimi nikipanda jukwaani pale, haya kadi nataka ile guest list, nataka niwasome majina yenu kila naingia. Haya, karibu, nikukaribisha kama mgeni mashuhuri. Ushasikia? Haya mama, zawadi zako pita nazo mbele, kisha ndo ukae. Meza yako ni meza namba fulani. Hauna zawadi mama? Ah, nakuchora. Nakuchora, nakuchora mama, sikubakishi, nakuazirisha. Utakujaje harusi ya watu kula mpunga tu, hata zawadi usibebe, hata chumvi uifunge kwenye wrapping paper. Aibu tuone jamanini, tujihisi roho zetu. Mwenzetu ntufanyie jambo kama lile tukafurahi, tumsherekee yeye na mwanawe, pengine wamwezesha ndugu yake nani, na sisi tumappreciate, tumtumie kitu kidogo, tumuonyeshe ni zawadi nini nini, chochote kile. Hutoambiwa ufungue zawadi hadharani, we ifunge tu, tuma. Mpo yangu ni hayo jamani, ni new MC wa maharusi ndio mimi hapa. Mama komesha maharusini ndio mimi hapa.
Sawa, yangu ni hayo kwa leo jamani, nawapenda sana, na vile nilivyowafundisha kukiosha, mkijulie kukiosha kidonasi. Yangu ni hayo kwa leo, nawapenda sana. I love you guys.